Muulize mwenzako, uko hapa ama bado uko nyumbani? Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye Bwana amekupa neema ya kuweza kuhudhuria leo. Na nikushukuru wewe ambaye umekuwepo tangu siku ya kwanza. Pia nikushukuru wewe ambaye Mungu amekupa neema siku hii ya leo. Mungu wetu hakawii wala hachelewi. Siku zote hufanya kile ambacho ni sahihi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na masomo yetu. Somo letu linahusiana na masuala ya nyota. Nikasema nyota tunayoifundisha sisi sio ile ambayo imeandikwa kwenye magazeti, sio ile ambayo inazungumzwa na wale wanajimu na watu wa faraki. Falaki ni elimu ya nyota. Hata kwenye Biblia hilo neno lipo, falaki. Na nikasema neno hili nyota ni muhimu sana kwa sababu kama Mungu ameruhusu liandikwe zaidi ya mara 60 na basi lina nguvu maalum ambayo tunapaswa tuweze kuitambua. Basi kabla ya kuendelea, nataka nimuombe Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu sahihi na kwa uzuri wako na kwa neema yako. Niko mahali hapa Mfalme, mbele ya madhabahu yako kukushukuru na kukuhitaji utusaidie kwa ajili ya siku ya leo. Kila siku ina kusudi lake, ina maneno yake, ina malengo yake. Msaidie mtazamaji na msikilizaji popote alipo na wale wote waliopo mahali hapa, ili waweze kuelewana na neno lako. Mimi ninajua kuna nguvu katika kuelewa. Mpe kuelewa huyo ambaye ananisikiliza ili apate kufanya uamuzi sahihi na jitihada thabiti katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulisema, tulikuwa tunajifundisha kile kipengele kwamba nyota inaweza kuchafuliwa, inaweza kuharibiwa, inaweza kufanyiwa jambo lolote kishirikina. Na nikisema nirudi sana nyuma, hatutafika tunakotaka kwenda. Nataka niweke tu mambo machache alafu tuingie kwenye maombi. Leo ninatamani tuombe, na tutakapokuwa tunaomba ninaamini Mungu atakwenda kuwafungua watu. Usiku wa leo nimekuwa niko katika vita kubwa sana. Vita kubwa sana. Shetani anapambana na mimi kwa kiwango cha juu, akinilalamikia kwa nini unawafundisha watu siri ili kuwatoa kwenye utumwa ambao sisi tayari tulikuwa tunawatumikisha. Haleluya. Mtu ukikamatwa nyota yako katika ulimwengu wa roho, sio tu kwamba umekamatwa nyota, lakini pia umekuwa mtumwa. Umekuwa mtumwa. Ndio maana ile Isaya 42:22 inasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, waliwekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna asemaye rudisha. Hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo watu waliokuwa wanazungumziwa pale ni wale watu wa kiroho. Unajua mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Lakini mtu halisi ni yule aliyetoka mbinguni ambaye ni roho. Yeye ndio kina cha uhai ulionao. Lakini nafsi inatengeneza muunganiko kati ya mwili na roho. Kati ya mwili na roho ili kuleta uhalisia ambao Mungu aliukusudia kwa mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema kuna madhara mtu akiishi bila nyota. Watu ambao wanaishi bila nyota, jambo la kwanza anakuwa ni mtu asiye na mwelekeo halisi. Anakuwa hajui afanye nini. Anakuwa hana mawazo yenye kutulia. Mtu ambaye ameibiwa nyota yake anakuwa ni mtu ambaye ni dhaifu. Magonjwa yanapita, yanasumbua maisha yake. Pesa inakuwa haipatikani, inategemea umepigwa kwenye eneo gani. Wengine wanapigwa kwenye eneo la ndoa, wengine wanapigwa kwenye eneo la kazi. Unakuta umesoma lakini kazi huwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema katika nyota kuna nini? Katika nyota eneo linalohusiana, kuna kipengele kinachohusiana na kumiliki. Unajua watu wengi wanaweza kuwa na pesa lakini hawawezi kumiliki. Maisha yao yamesumbuliwa na upungufu mno. Tutaendelea kesho baada ya maombi ya leo.
Lakini ndani ya nyota kuna majira na nyakati. Mambo mengi Mungu ameyatengeneza sawasawa na kalenda yake. Tutaanza kujifundisha kesho hicho kipengele. Watu wengi wamebadilishiwa majira na muda wao, hawawezi kupata sawasawa na kile Mungu amekusudia, kwa kuwa kila kitu, Suleiman anasema kila jambo chini ya mbingu liko kwa majira na kwa wakati wake. Wakati dunia imechanganyikiwa baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, baada ya kumjengea Mungu madhabahu kwenye Mwanzo sura ile 8 mstari 22, alichompa Mungu cha kwanza ni muda. Akasema muda nchi jumupo ni majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa hali, wakati wa kasikasi na wakati wa kusi havitakoma. Kwa nini? Maana yake Mungu anataka uishiwe, maisha yako yanategemea majira. Na ndio maana Paulo anasema huku mkiukomboa wakati. Mungu anapenda tukomboe wakati. Haleluya. Kwa nini? Mungu ametengeneza maisha yako, ameyafiksi katika muda. Alijua kabisa utazaliwa, utakaa miezi 9 tumboni, utazaliwa. Ukishazaliwa una moja cha kufanya ukiwa na miaka 7, una cha kufanya miaka 4, cha kufanya hivyo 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 hivyo. Ndio maana akasema tukomboe wakati, tufanye sawasawa na makusudi halisi. Watu wengi wanaishi nyuma ya wakati. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwema sana. Kwa hiyo ninaamini tutaendelea kujifundisha kuanzia kesho na kuendelea huko. Lakini leo, jana tulijifundisha kwamba nyota yako inaweza kuchafuliwa, inaweza kuharibiwa, inaweza kuibiwa. Na tukasema mambo yanayoweza kuchafua nyota yako, la kwanza tulitamka laana. Laana ni maneno yanayotamkwa. Tafsiri au definition ya laana manake ni nguvu ya kutokufanikiwa. Nguvu ya kutokufanikiwa. Yaani maneno yanayozungumzwa yamelenga kukusababisha usifanikiwe. Kwa nini maneno yana nguvu? Kwa sababu neno unalolisema lina roho pembeni yake. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari ule wa 63 anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno lolote unalolisema ni roho, linaweza kwenda katika ulimwengu wa roho likaleta uharibifu wa hatari sana. Ndio maana unaona maneno ya mtumishi wa Mungu Elia akasema miaka 3.5 mvua isinyeshe. Kweli haikunyesha. Sio kwamba alikwenda akafunga koki za mbinguni. Ni maneno. Maneno yamewafunga watu wengi. Watu wengi leo wanaishi maisha yasiyo ya kwao kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa na watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini tukasema eneo la pili ni mizimu. Mizimu. Mizimu na yenyewe imekuwa sababu ya kuwafunga watu maisha yao. Mizimu. Mizimu ni zile roho zinazo operate katika familia. Watu wengi wamekaririshwa kwamba mizimu ni babu aliyekufa. No. Bali mizimu, wale mababu waliokufa wako kule kuzimu. Katika ulimwengu wa roho wako kwenye mateso ya shetani bado. Lakini kwa sababu wanajua mzazi aliyefariki ana heshima fulani kwenye sura ya watu wake, shetani anajaribu kutumia ile sura ya yule babu yako kuleta ujumbe unaotakiwa wenye lengo la kumwabudu shetani. Anakuja kwenye ndoto umelala, anajifunua kwako, anakuambia mimi ni babu yako fulani. Tena kama ni Mchaga anasema kwa lugha ya Kichaga kabisa. Alafu anakuambia unajua hamjaja kwenye masare miaka mingi, ndio maana unakutana na. Kwa hiyo ukitoka pale asubuhi unatetemeka, hata kwenda kukopa pesa unakopa uende kwenye matambiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikasema mambo mengine ni kwa mfano zile chale za kichawi au vyakula vya kichawi vina nguvu kwa sababu vimekuwa vimevuviwa uwepo wa kiroho kwenda kufunga nyota fulani iliyokusudiwa. Nyota iliyokusudiwa. Kuna zile chale mchawi anakuchanja alafu ukiamka asubuhi unaziona. Zile zimekusudiwa zikutie hofu, uzione, utetemeke, wapate mlango wa kufanya mengine makubwa kuliko lile. Ndio maana zinawekwa katika mwelekeo wa kuzifanya uzione. Lakini zipo chale ambazo watu wanachanjwa na ukiamka asubuhi usione, ingawa usiku kwenye ndoto uliona kabisa unachanjwa. Zile zimefichwa kwa sababu zimeficha kusudi.
La kwao usigundue mapema. Watu wengi wameteswa kwa namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kifungo kingine cha nyota kinatokana na majini. Unajua kwenye Biblia hili neno sio maarufu sana. Sisi kwenye Biblia tunalifahamu kama pepo wachafu. Neno pepo wachafu limeandikwa mara 11 kwenye Biblia, pepo wachafu mara 11 kwenye Biblia, na zaidi linaonekana zaidi kwenye kitabu cha Agano Jipya. Lakini neno pepo kwenye Biblia limeandikwa mara 132. Ni kuonesha halinafahamika. Na ndio maana Paulo anasema katika Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Na maadui ni wakuu wa anga, wenye mamlaka, pepo wachafu na wakuu wa giza hili. Kwa hiyo pepo wachafu ni eneo mojawapo. Sasa nisikilize, sitakwenda huko mbali sana, lakini tunaanza kugundua ya Mungu baada ya Lucifer kuanguka alikokota theluthi moja ya malaika. Wale waliondolewa ile hadhi ya kuwa malaika, waliondolewa ile thamani, kwa maana ndani yao liliondolewa lile jina la Yesu. Lakini nguvu walizokuwa nazo kwa nafasi zao huko bado ziko vile vile, lakini walinyang'anywa jina la Yesu, walinyang'anywa ile nyota ya alfajiri, ile utambulisho wa kuwa mng'ao wa utukufu wa Mungu, walinyang'anywa. Walipofika huku walichagua maeneo ya kukaa. Walioanguka kwenye eneo la baharini waliitwa majini, walioanguka kwenye nchi kavu waliitwa mashetani, walioanguka kwenye misitu mikubwa waliitwa kwa majina ya kimila, wengine wanasema wanaita vinyamkera na kadhalika. Ni wale wale malaika wa shetani, ila tunajaribu kuwatambua kwa lugha ambazo tulizikuta kwenye jamii inayohusika. Sasa basi, sisi Wakristo hatuna uelewa mpana sana juu ya hili jambo, lakini wenzetu upande mwingine wao wanauelewa sana juu ya hili jambo. Kwa maana ndio maana wao wanasema hivi, katika hao majini kuna makundi mawili. Kuna kundi moja la wanaitwa majini wazuri na kundi lingine linaitwa majini wabaya. Kwa nini wanaamini? Ndio maana kuna aya katika Korani wanasema wa maharakati mutu wal jini ila liyabudun, hatukuumba watu na majini isipokuwa kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wanaamini majini ndio yaliyoumbwa kwanza kabla ya nani? Ya mwanadamu. Na wanasema kwenye aya zao kwamba Adamu alishindwa kuyasilimisha majini, lakini Muhammadi yeye alipata kuyasilimisha majini. Kwa hiyo yale majini yakasikia Korani. Yaliposikia Korani, kundi moja likaamini. Hao wanaitwa ndugu ya Waislamu, ni ndugu zao, wanaishi nao, ni watendakazi katika imani hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Yale ambayo hayakumwamini Mwenyezi Mungu ndiyo yanayoitwa shetani. Ndio maana kuna ile aya ya kujilinda na mashetani, nasema audhu billahi minash shaitani rajim. Unasema nakulani shetani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yale hayakuamini Korani ndio yanaitwa majini machafu, mashetani hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika hili kundi la haya majini ambayo yalisilimu, haleluya, haleluya, ambayo yalisilimu yana kazi mbalimbali yaliyopewa. Miongoni mwa kazi hizo ni pamoja na kufunga maisha ya wanadamu, kufunga maisha yao. Kwa hiyo kila kitu unachokiona huku duniani nyuma yake kuna nguvu maalum. Kuna nguvu maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, wenzetu wanaamini hivi, kazi ya haya majini, kazi ya haya majini moja ni kuwatumikia Waislamu. Yanawatumikia Waislamu kama vile sisi Roho Mtakatifu anavyotusaidia, wao ndiye anayewasaidia kufanya mambo yao. Kazi nyingine, hayo majini yanawalazimisha wasio Waislamu Fuata sheria ya Allah. Ndio maana unaweza kukuta binti amekamatwa na haya mapepo, ghafla unashangaa hataki kuvaa nguo nyingine, anavaa majuba, anaficha uso na nini, yanawashinikiza kufanya mambo ya Kiislamu kwa sababu ndio kazi yao. Kazi nyingine ni kusaidia kuhubiri Uislamu. Ndio maana mashekh na mashekhati lazima wawe na majini. Kama ni shekhe lazima awe na jini sharifu. Kama ni shekhati lazima awe na jini maimuna. Jini maimuna ni jini lenye jinsia ya kike, na jini sharifu ndio mkuu wa majini, na hilo ndio linafundisha uganga sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe, ni muhimu sana kujua hii siri. Watu wengi tumekamatwa na tumekuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninatamani nikueleze kidogo. Sikiliza, wenzetu upande wa pili wanajua kila mahali nani anakaa. Wanapoenda kwenye vyoo, kuna chooni anatanguliza mguu gani? Wa kushoto Au wa kulia?
Wa kushoto.
Wa kushoto. Alafu kuna aya, kuna dua anasema. Kwa nini? Kwa sababu chooni kuna majini wawili, Gabadhi wal Habait. Kwa hiyo majini hawa wawili wanakaa chooni. Mmoja hana mguu kabisa, ana jicho moja, ana jicho moja, ana mkono mmoja, ni jini kilema huyu. Kazi yake huyu ni kusababisha vifungo vya kuvuta sigara. Na ndio maana wavuta sigara wengi wanakwendaga kuvutia chooni asubuhi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hili lingine kazi yake ni kusababisha vifo vya ghafla. Mshangaa mtu kaanguka chooni, damu zinatoka, kaondoka huyo. Lakini mtu akiwa Mkristo ameshika imani sawa sawa, hana sababu ya kumuomba ruksa shetani. Wenzetu wanamuomba, jamani, mimi nakuja huku, mimi ni ndugu yenu, niruhusuni nijisaidie. Wewe unajisaidia, majamaa yamekaa yanajua huyu ndugu yao. Sasa ukija wewe una upako, ukiingia hivi ile nuru ya utukufu wa Mungu inapiga, jamaa wanakimbia, unamaliza shughuli yako, unatoka. Huna sababu ya kujifundisha namna hii au hivi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako huna sababu ya kupiga kijoti. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni muhimu sana kujua kazi hii. Ni muhimu sana kujua mambo.